Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala rasulihi almustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa taufiki ya Allah tumeweza kurekodi kwa ajili ya kutimiza ahadi ya jana. Katika darsa yetu ya fiqhi tulisema ama tulizungumzia masala ya udhu, tukafika katika masala ya janaba ambayo kwamba mwenye kitabu aligusia kidogo. Tukasema Mungu akitupa taufiki insha Allah tutaweza kuizungumzia kidogo kwa upana, sababu mwenye kitabu cha Risalatul Jamia ameweka kwa ufupi kama kutanabahisha. Tukaona pengine itakuwa ndio kitabu cha mwisho kwa taufiki Allah kukisomesha, kwa hiyo tuweze kupanua. Japokuwa leo si siku ya darsa, sababu leo ni Ijumaa, tukaona tutumie nafasi hii kwa ajili ya kueleza masala ya janaba. Mwenye kitabu asema katika Risalatul Jamia, wa in kana alayhi janabatun, ikiwa mtu ako nao janaba, min mujamaatin, kutokana na kuundama, yani mume kumwingilia mke, wote wawili watakuwa na janaba, au khuruji maniyin, au kutokwa na manii, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au kwa njia nyingine yoyote ukaweza kutokwa na manii, lazima huu imemlazimu mtu kama huyo ambaye kwamba amepata janaba min mujamaatin au khuruji almani, ghaslu jamii badanihi ma'a niyya, kuosha mwili wake mzima pamoja na nia, raf'ul janabati, ya kuondosha janaba. Hii ndio nakala ambayo kwamba ameizungumzia kwenye kitabu, ama ndio maneno aliyoleta. Tukapendelea tuweze kuyapanua maneno kama haya ili faida iweze kuenea. Kwanza, katika kuoga janaba lazima ipatikane nia, sababu nia ndio msingi wa kila jambo. Katika nia ni jambo rahisi, ni kutia moyoni tu kwa mimi naoga janaba au naondosha hadathi kubwa. Wenye kukuta kwenye vitabu utasema nawaitu rafa alhadath akbar, nawaitu faradha salatul hini, ni kwa ajili wao ni Waarabu ama mtunzi ametumia lugha ya Kiarabu. Lakini wewe mwenye kutia nia unatia nia kwa ile lugha yako, na tunasema nia mahali pake ni moyoni. Ama masala katika Safinatun Najah amesema mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha sunna. Hii wa talaffudhu biha sunna, na kutamka ni sunna, iko na ta'wil ama iko na sharhi kwa talaffudhu biha sunna inda ihrami alhajji, kutamka ni sunna wakati wa kuhirimia hija, ndio Mtume sala sallam alitamka. Ama wale ambao kwamba kwenye vitabu vao wameandika talaffudhu biha bid'a, kuna sharhi na kuna tawil ambapo kwamba inasema watalaffudhu biha bid'a illa inda ihrami alhajji, kutamka sunnia ni bid'a, Mtume hakufanya isipokuwa katika ihram ya haji. Kwa hiyo nia unatia tu moyoni, kwa mimi naoga janaba ama mimi naoga kuondosha hadathi kubwa. Katika kuoga inatakiwa mwili mzima ufike maji, kila mahali, kila sehemu katika mwili wako, hata ikiwa ni kiungo cha kuzidi, mfano una vidole sita ama una mkono wa ziada ama umefura dundu ama imetokea kitu chochote katika mwili wako kimezidi, kiungo kama kile, kitu kama kile kinahesabiwa bado ni mwili wako, lazima kiingie maji. Hapa kuna tahadhari ambayo kwamba itakana, hasa wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia miili mikubwa, ambao kwamba wamenenepa, wanakuwa katika tumbo kuna kama mikundo katika sehemu za miguu, lazima hakikisha zile sehemu zimeingia maji vizuri. Lao maji hatoingia itakuwa bado hujatahirika na janaba. Wakati unataka kuoga ni sharti uchuchame ili zile sehemu ambazo kwamba zimekundana katika sehemu za siri ambazo kwamba ziko wazi zote ziwe zitaingia maji. Kwa yule ambaye kwamba ako na nyele kubwa, ni hakikishe nyele zote zimeingia maji. Mtu mfano mwanamke amesuka marasta au ni mwanamume ameweka rasta, uhakikishe hizi rasta zako maji yanaingia ndani. Kama maji hayaingii ndani, ni lazima ufumue nyele kama zile, maji yaweze kufika. Na hapa utakuta kwa wanaume wengi ambao kwamba wameweka marasta, nyele zao wamezisuka namna ambao kwamba maji hayaingii. Ama wale wanawake ambao kwamba wanaenda kusuka rasta, hasatan wakiongeza na nyele za bandia. Unapoongeza zile nyele bandia ama unaposuka rasta, zile nyele bandia zinaziwia ama zinafinika Zile nyele za asili. Kwa hiyo unapotia maji zile nyele za asili haziingii maji. Kwa hiyo ni lazima uwe utafumua zile nyele, utoe zile nyele bandia ili nyele zote ziweze kuingia maji. Katika mwili na katika nyele na katika makucha, katika miguu, lazima uhakikishe kila mahali maji yameingia, wala kusiwe na kitu cha kuzuia maji kufika katika ngozi. Mfano, wanawake wanapaka rangi za kucha. Rangi kama ile ya kucha huwa inazuia maji kufika katika ukucha vizuri. Kwa hiyo lazima ukitaka kwenda kuoga janaba, ukitaka kujitahirisha haidh ama nifasi, uende kwanza utoe zile, kisha ndio ujitahirishe, ndio uoge janaba. Ukitaka kutawadha vile vile lazima utoe ile plastic ambayo kwamba umeweka ama zile rangi ili maji yaweze kufika. Ama hina na piko, wanazuoni wamethibitisha kuwa zile hazina gozi juu, ni rangi tu, haizuii maji kufika katika ngozi wala katika kucha. Kwa hiyo zile hazina shida, sababu si kitu, si jir, ni rangi peke yake, imebakia na rangi ile, haina ugozi, tofauti na rangi ya ukutani. Leo ukipakia anguka katika mwili wako lazima uitoe, sababu ile rangi iko na gozi ambapo kwamba linazuia maji kufika katika ngozi. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu. Kwanza uhakikishe mwili wako uko safi, maji yanaweza kuingia vizuri. Pili, uhakikishe hakuna kitu cha kuharibu rangi ya maji au ladha yake au harufu yake. Mfano, umeoga na sabuni, kisha ndo kati ukamimina maji kwa ajili ya kuoga janaba, maji yakitoka yanatoka na sabuni, itakuwa janaba lako bado halijasihi. Ima mwanzo uoge janaba kisha ndo uanze kutumia sabuni, ama uoge na sabuni umalize, ujisafishe, uwe uko safi, hauna sabuni, hauna chochote, kisha ndo uweze kuoga janaba. Lakini kwamba utaoga na sabuni huku unaoga kabisa janaba, janaba kama lile halitosihi. Katika kucha lazima uhakikishe vidole vyako vya mikono na miguu ndani ya kucha hazina uchafu wa kuzuia maji. Vile vile katika pasuko za maguu lazima uhakikishe hazina uchafu wowote ambao kwamba utazuia maji kufika. Ukioga sampuli hii ukahakikisha vidole vyako viko safi, pasuko za miguu ziko safi, nywele zako zimefunguliwa sawa, ziko sawa, ama namna uliofunga uliosuka, maji na uhakika kwamba ataingia katika kila nywele, basi janaba lako litakuwa halina matatizo na inshallah litakuwa lenye kuondoka. Lakini ikiwa bado nywele zako umezifunga katika mfungo ambao kwamba unazuia kufika maji, ama miguu, katika miguu pasuko zina uchafu, ama una rangi katika makucha au katika mwili mshumaa, kitu ambacho kwamba kinao ugozi ama kina kitu ambacho kwamba kitazuia kufika maji, ukibambua kitabambuka kitu kama kile kinazuia maji kufika katika ngozi. Na vile vile unapokuwa unaoga ni uhakikishe unachutama ili maji yafike katika sehemu za siri zile ambazo kwamba zinakuwa wazi unapochuchama. Kwa mwanamke hasatan wakati unapooga uchuchame, uhakikishe zile sehemu zote ambazo kwamba huwa ziko wazi ukiinama, basi zinaweza kugusa maji. Vile vile katika mashikio uhakikishe umetia maji. Katika pua, wengine wanasema pia natakana usukutue na upalize maji puani. Na sunna za kuoga, kwanza ni kutawadhi. Kabla hujaoga unatawadhi udhu ule wa sala, kisha unaoga. Baada ya kuoga pia unatawadhi. Na vile vile miongoni mwa sunna, ukianza kumwaga maji unapiga bismillah kama uko chooni, bismillah kama ile unaipiga kwa moyo, haupigi kwa sauti sababu uko ndani ya choo. Vile vile unaanza upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha unamimina katikati. Wengine wanasema unaanza kati, kisha upande wa kulia, kisha upande wa kushoto. Lakini ni uzuri kuanza atayamunu upande wa kulia. Kisha uwe na maji ambayo kwamba utatumia kuoga ni maji ya tahara, maji ambayo kwamba anaruhusiwa kujitahirishia kama tulivyoeleza katika darasa za nyuma. Miongoni mwa sunna za kuoga, baada ya kumaliza kuoga huwa pia utatawadha. Insha Allah nadhani mpaka hapa itakuwa inatosha na itakuwa tumeweza kufaidika na mlango kama huu. Mwenye min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wal afwa minkum.